Fitness.
Kwanza nipate kushukuru kila jambo ambalo linaenda vizuri, unaweka shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na ni mapinduzi makubwa kwa sababu wakati tunakuja kuiona sehemu hii mara ya kwanza tukiwa na wenzangu wa commission, kwa maana kwamba makamu pamoja na katibu, tukiletwa na dada ambaye yupo anahusika hapa, tulikuwa tunafanya naye kazi huko nyuma wakati yupo kwenye kituo cha television East Africa TV, Basilisa. Wazo la kwanza ilikuwa ni kwamba hii sasa ni venue sahihi kwa ajili ya ngumi, na tukaweza kupeleka wazo hilo kwa Mafia ambao walikuwa wameshaleta maombi ya pambano ya tarehe 24 kwamba kwa nini mnataka kwenda sehemu nyingine yoyote wakati kuna sehemu ambayo inafaa. Kwa hiyo walivyokuja hapa na Mrisho Zayumba na timu yake waliona hii sehemu na wakaona imefaa, na kilichobaki au kilichoishia, the rest is history. Ni hiki ambacho mnakiona na kile ambacho wameweza kukifanya kwa investment waliokuwa nayo. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kila kitu kimekamilika, vibali vimelipwa, mabondia ambao wametoka nje wamepatikana pale, inawezekana kwenye face off kuonekana, lakini kuna wengine tayari wameshaingia. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru sana waziri muhusika, waziri wa sanaa, habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Paul Makonda ambaye alipigana kwa jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba vibali vinapatikana. Wote ni mashahidi, mlikuwepo hapa wakati alipotembelea eneo hili na kukawa bado kuna sintofahamu ya baadhi ya mabondia kutoka nje kupata ugumu wa kuingia hapa nchini, lakini amefanikisha hilo, amepambana mwanzo hadi mwisho. Kwanza kasema ni champion wetu kwa hiki ambacho tunaenda kukiona tarehe 24. Kwa hiyo kukuweka sawa, yes, kila kitu kimekamilika, kilichobakia tu ni watu kupanda ulingoni na kuonyeshana uwezo. Well, mimi niongee na wenzangu tu ambao wako TPBRC ambao tumeingia as a team, wapo waliotangulia kwenye kamati hii na sisi ambao tumekuja kumalizia na kukamilisha katiba na kuitisha uchaguzi. Wanasema kwamba kuna nyakati you have to walk tall. Unatembea ukiwa unajivuna kwa kile kilichotokea, lakini sio kwa kuniita mimi Patrick Nyembela, bali team iliweza kufanya including nyie, kwa sababu kama nyie msingeweza kutoa taarifa, msingekuwa mnakosoa masuala mbalimbali ikiwemo ngumi kuchezwa mpaka alfajiri, tusingeweza kuwa na hii set ambayo tunaiona hapa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niweke wazi tu kwamba kuna namna ambayo tujisifie sisi wa Tanzania, tujisifie kwa kiasi kikubwa sana kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika hapa. Tuwasifie management ya Mafia Boxing kwa kuweza kuwa na ubunifu. Ukiangalia ngumi yao ya kwanza, hii ni season ya 8. Ukianza kurudi kuangalia kuanzia season ya kwanza mpaka wanafika season ya 8, wamepigwa mikuki, wameweza kuelewa wapi pametoboka na wapi pamekwenda napo. Na bado tutaona baada ya hapa kuna mapungufu mengine, lakini positivity ni kitu cha msingi ambacho wewe umekiongea. Tuwasifie kwa kuweza kufikia hatua hii ambayo leo hii hata wageni waliokuja wengine wamepatwa na hofu ya kuona kwamba sio maeneo ambayo wameyazoea. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni VIP, ukiangalia watu wameweza kukamilisha au kukaribisha watu. Ukisikia kwamba timu ya Dar City ambayo inaenda kushiriki michuano ya BAL kule Rwanda wamechukua zaidi ya siti 200 wamenunua. Hiyo ni development kubwa sana ya wanamichezo wanavyoungana mikono. Tumezoea debe linapigwa iwe bungeni iwe wapi, twendeni mkaiangalie Taifa Stars, twendeni mka, lakini promotion ya Mafia, vitu ambavyo wanavifanya hivi sasa vinawafanya watu wavutike wenyewe kuja hapa. Kwa hiyo hii ni big up kwa Mafia, big up kwa TPBRC, big up kwenu nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari ambao mnapeleka habari hizi na haya yanafika sehemu inayotakiwa. Lakini tushukuru kwa asilimia kubwa sana jitihada za Rais wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hii ni knockout ya mama. Na unaona mvuto unaokuja unatokana na knockout ya mama. Pesa ambazo zinawekwa, motivation ambayo inakuja kutokana na pesa, unachukua mkanda, mzigo unaupata hapo hapo. Yaani unamaliza kesho una uhakika wa hela ya supu. Ndio hiyo digital yenyewe tunayokwenda, sema digitalization. Kama tunaenda kwenye mfumo ambao uko kidigitali na mambo yote yanaenda kidigitali hivi sasa. Uliona season ya kwanza wakina Swebe, comedians wengi walikuwepo pale, influencer wengi walikuwepo pale. Lakini leo ukigeuka, wako influencer wangapi ambao wako hapa? Je, wangapi ambao hawakuwa wanapenda hata ngumi leo hii wanakuja kuangalia hiyo ngumi? Kwa hiyo ni kusifu. Na maana kana nakwambia wewe pia ni sehemu kubwa ya mabadiliko ya haya tunayoyaona. Yuko ndugu yangu hapo, yeye amalizi kukosa zile interview zake za namna tofauti tofauti. Nafikiri unamjua mwenye kei yake hapo, yuko hapo. Lakini kiukweli kabisa ni kwamba kila mmoja amechangia kwa namna yake. Kutoka season 1, umesema kweli, toka season 1 ulingo jinsi ulivyokuwa, maeneo jinsi yalivyokuwa, lakini leo tunaenda kwenye ulingo mpya ambao unafunguliwa hapa. Tunaangalia sound ambayo Ukipiga calculation sound ambayo iko hapa, vifaa ambavyo vimefungwa, yani ukiweka katika pesa ya wenzetu ukosi dola milioni 100. Sasa uwekezaji wa dola milioni 100 ambao umeendana pia na vile ambavyo mabondia, mikanda, hizo sanction fee ambazo zimelipwa, kwa kweli ni uwekezaji mkubwa, na nadhani ni wakati sahihi pia kwa serikali kutupa jicho kuangalia uwekezaji kama huu unapatiwa support ya namna gani, kwa sababu tunaenda sasa 2027 katika michuano ya AFCON, lakini platform kama hii tunaitumia vipi kuitangaza AFCON? Kuna mabondia kutoka Philippines, kuna mabondia kutoka Kenya, kuna mabondia kutoka maeneo tofauti tofauti. Mafia Boxing wameweza, na nadhani sasa hashtag zetu sasa ziendane na AFCON 2027.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.